Orphans.
Na hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambapo wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Kakamega kushirikiana na afisi ya mwakilishi wa kina mama wa kaunti hiyo kwa kuanzisha mchakato wa kuwasaidia watoto wa kurandaranda mtaani na nia ya kuwapa makao ambapo watakuwa wakikaa ili kupunguza idadi yao katika mji wa kaunti hiyo na pia kupunguza visa vya uhalifu. Masikibe anatuarifu zaidi.
Kulingana na Ibrahim Mahoha ambaye hujihusisha na maswala ya watoto hao katika kaunti ya Kakamega, amesema iwapo afisi ya mwakilishi wa kike kaunti ya Kakamega na serikali ya kaunti hiyo itaweka maswala na mawazo yao pamoja, huenda watoto hao wa kurandaranda mtaani wakafaidika.
Kwa majina ni Ibrahim Karim Makoha, ikiwa mmoja ya wale ambao wanaendeleza shirika la Women Pillar Alliance. Leo hii imekuwa ni siku ambayo tumeamua kusherehekea pamoja na ndugu zetu ambao wanakuwa kwa street, especially ya Mumias. Na sababu kuu ambayo ilifanya tuweze kuamua kuwa na hii sherehe ni kwamba hawa vijana wengi wao ni wadogo na hawana mtu yoyote ambaye anaweza kuwashika mkono. Na pili, tumeona tukiwa na sherehe vijana pamoja na waweze kujua ni sababu gani ilifanya kijana mgani akakuja katika street. Wale ambao wako kwa street na wako na makwao, jambo la kwanza lazima waende kwao waweze kujua ni sababu gani inafanya hawa watoto wako kwa street, weza vitu ambazo kaunti inatumia.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Women Pillar Alliance, Violet Ombaka, na mwanachama wa bodi wa shirika hilo Jacqueline Budida, wakizitaka serikali za kaunti na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali kujitokeza na kushirikiana nao kwenye juhudi za kuwasaidia watoto hao kujikimu kimaisha na hata kutimiza ndoto zao.
Kutoa hawa street children ama street families kwa street ni jukumu la kila mtu. Linaanzia pale kama wewe baba, mama, mtoto hayuko, unajua yuko wapi? Na kama unajua ni nini unafikiria. Na sisi kama shirika tunaangalia, tumechukua majina ya wale ambao wanataka kurudi shule, walikuwa grade 3, tuna stori zao. Tungependa pia kitu moja tunataka ama tunataka tuchukue kwamba tujue kwamba hao watoto nyumbani kwao ni kweli waliposema, na tupate chanzo ni kipi, na tukishapata tuone tunaweza wapeleka shule vipi, tuongee na wazazi, ile labda kitu kilifanya watoweke, kama ni kupigwa nini isikuwepo, ndio waendelee na masomo, na tuwasaidie hata kama ni hiyo tuta fundraise tuwasupport kwa school fees.
Nao watoto wa kurandaranda mtaani katika mji wa Mumias ambao walipata fursa adimu katika maisha yao eneo hilo, walitoa wito kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na hata serikali za kaunti kuweka mikakati ya kuwasaidia baadhi yao kurudi shuleni na hata mtaji wa kuanzisha biashara.
Sasa mimi niko naomba hivi, wanaopa tuko na hapa vijana wadogo wenye wanaweza ingia shule na tunaweza organize kama mko serious kutusaidia, muwanunulie uniform, muwachagulie shule yenye wanaweza enda.
Na pia tunaomba wakuwa wanatukumbuka kila siku, watusaidie hao watoto wadogo waende pia shule. Tutashukuru tu.
Pale street saa zingine tuna shida mingi, saa zingine mvua ikinyesha mahali pa kulala na kwa shida kidogo, askari anakuja tukimbiza, alafu tena upande wa kutafuta kazi, kula kazi hakuna, maisha inakuwa ngumu, inabidi vijana tumejiingiza kwa stori ingine ya kuguza kitu ya mtu, ona tunaweza kuchukua vitu za watu, lakini sio kupenda kwetu.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka mji wa Mumias, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.